Leo ninazo taarifa mbili kuhusu kukamatwa kwa watu waliojihusisha na taarifa mbalimbali. Jana tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020 alikamatwa mtu mmoja anayeitwa Albert Gaspar Msando. Huyu ni wakili wa kujitegemea na alikamatwa kwa kosa la kutoa taarifa za uchochezi dhidi ya serikali kuhusiana na gonjwa la corona. Kupitia video clip iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huyu mwanasheria inaonyesha kwamba alikuwa anaelezea hali mbaya sana katika mkoa wa Arusha juu ya gonjwa hili la corona. Na wakati hana mamlaka ya kueleza lolote juu ya ugonjwa huu kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Ni mkoti moja kwa moja maneno aliyoweza kuyazungumza jana. Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya kwa Arusha. Hali ni mbaya, aliweka msisitizo. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali mweke miguu chini, mseme ukweli ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tupo katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Mwisho wa kumnukuu wakili Albert Gaspar Msando. Hali hii ilitoa wakati mgumu wakati anazungumza na waandishi wa habari kwa wananchi waliokuwa wanasikiliza. Na
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.